Asante, asante sana. Swali linasema hivi: je, tukiweka utaratibu wa kugawa majimbo kwa kufuata usawa wa binadamu, mbona kuna maeneo yatakuwa na wabunge wachache lakini maeneo yenyewe ni makubwa? Sasa ndugu zangu, kwanza naomba nianze kwa kulijibu hili swali, nianze kwa kusema hivi: katika nchi zote za kidemokrasia zote, kuanzia Kenya hapa, Malawi, Zambia, Afrika ya Kusini, za Ulaya unazoweza kuzifikiria, kanuni kuu ya kutenga majimbo ya uchaguzi ni idadi sawa ya wapiga kura, ya wanaowakilishwa. Kwa hiyo ni kanuni kuu ya kidemokrasia katika nchi zote za kidemokrasia. Hilo la kwanza. Pili, kanuni hiyo ya usawa wa watu, usawa wa idadi ya wawakilishwa, sio ngeni kwetu. Ilikuwepo wakati tunapata uhuru. Katiba yetu ya kwanza ya uhuru ya mwaka 61 ilisema hivyo. Majimbo ya uchaguzi yatatengwa kwa kufuata idadi sawa ya wanaowakilishwa. Katiba ya kwanza ya nchi hii ya uhuru. Katiba ya pili ya nchi hii, katiba ya jamhuri, ilisema hivyo ya mwaka 62. Katiba yetu ya tatu inaitwa katiba ya mpito ya mwaka 65 ilisema hivyo, usawa wa wananchi wanaowakilishwa. Katiba yetu ya sasa ya mwaka 77 ilisema hivyo. Unapotenga majimbo ya uchaguzi, tume itaangalia usawa wa idadi ya watu. Hii ya sasa, na ilisema hivyo kuanzia mwaka 77 ilipotungwa mpaka mwaka 92 wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Huu utaratibu wa sasa unaosema tume iangalie milima, mabonde, mapori, majangwa, mito, tume iangalie hali ya kijiografia. Huu ni utaratibu ulioingizwa kwenye marekebisho ya katiba ya mwaka 92 yaliyotuingiza kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa utaratibu tunaosema urudi ni utaratibu ambao ulikuwepo kwenye katiba yetu kwa miaka 30, uliondolewa mwaka 92 kinyemela. Hilo ni la pili. La tatu, matokeo ya kuwa na utaratibu huu wa milima na mabonde na barabara na simu ni nini? Naomba mnisikilize kwa makini. Tuko Mtwara hapa. Mkoa wa Mtwara, kwa takwimu za Tume ya Taifa ya Uchaguzi juu ya uchaguzi wa mwaka 2020, mkoa wa Mtwara ulikuwa na wapiga kura walioandikishwa 930,000. Ulikuwa na majimbo 10 ya uchaguzi. Mkoa wa Dar es Salaam, ambao kwa mujibu wa takwimu hizo ulikuwa na wapiga kura 3,427,000, ulikuwa na majimbo 10 vile vile. Kwa wastani jimbo moja la Mtwara lilikuwa na wapiga kura 93,000, wakati jimbo moja la Dar es Salaam lilikuwa na wapiga kura 342,000 wastani. Ukiangalia majimbo moja moja, Temeke ilikuwa na wapiga kura 478,000. Zanzibar nzima ilikuwa na wapiga kura walioandikishwa, nazungumza takwimu za tume. Zanzibar nzima ilikuwa na wapiga kura 566,000, ilikuwa na majimbo 50. Kwa wastani jimbo moja la Zanzibar wapiga kura 10,600. Wastani wa Dar es Salaam wapiga kura 342,000 kwa jimbo moja. Mkoa wa Mbeya ulikuwa na wapiga kura 1,300,000 na ushee, majimbo 7. Mkoa wa Iringa una wapiga kura 420,000 na ngapi, majimbo 6. Mkoa wa Tanga wapiga kura 1,300,000, majimbo 12. Mkoa wa Morogoro wapiga kura 1,800,000, majimbo 11. Nini hii? Jimbo la Handeni vijijini wapiga kura 132,000. Jimbo la Handeni mjini wapiga kura 24,000. Kwa sababu utaratibu wa uwakilishi umeharibiwa. Wanatengenezeana majimbo. Mahali fulani panaitwa Kavuu. Kuna waziri mkuu fulani alikuwa anatoka pale anaitwa Mizengo Pinda. Wanataka kumtengenezea mtoto wake, wakatengeneza kajimbo kanaitwa Kavuu, Kavuu au Tanganyika. Kwa utaratibu wetu wa kutengeneza majimbo ni vurugu tupu. Na la mwisho liko hivi: haya matatizo ya uwakilishi yamepigiwa kelele na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa za watazamaji wa kimataifa na wa ndani, wanasema mfumo wa uwakilishi wa Tanzania haufai kwa sababu kura moja inatakiwa kuwa na uzito sawa na kura nyingine. Uzito wa kura ya Dar es Salaam, kura moja ya Dar es Salaam unatakiwa uwe sawa na uzito wa kura moja Kagera au Mwanza au Zanzibar au wapi. Sasa, na sababu ni rahisi sana. Wanaowakilishwa sio ni binadamu. Tunachagua wabunge watakaowakilisha binadamu. Hawatawakilisha ng'ombe, hawawakilishi milima, hawawakilishi mabonde, hawawakilishi barabara, wanawakilisha binadamu. Na kwa sababu wanawakilisha binadamu, lazima kuwe na usawa wa uwakilishi wa binadamu hao. Ndio maana kwenye nchi za kidemokrasia, ukienda Marekani, kuna jimbo linaitwa Vermont, lina mbunge mmoja tu kwenye House of Representatives. Jimbo la California lina wabunge 54 kwa sababu wanawakilisha binadamu, sio milima na mabonde au bahari. Kwa hiyo tunataka utaratibu huu wa kidemokrasia uliokuwa sehemu yetu ya katiba kwa miaka 30 urudishwe, kwa sababu ni uwakilishi wa kidemokrasia.
La mwisho namalizia, ukiangalia takwimu za tume za hili swala hili, kuna mikoa katika nchi hii, nazungumza Tanzania, Tanganyika, Tanzania bara, katika mikoa 26 ya Tanzania bara kuna mikoa 10 ambayo idadi yake ya wapiga kura kwa takwimu za tume ilikuwa ni wapiga kura milioni 16 uchaguzi uliopita. Asilimia 55 ya wapiga kura wote toka mikoa 10. Hiyo mikoa 10 ilikuwa na majimbo 99, asilimia 44 ya majimbo yote. Mikoa 16 iliyobaki ilikuwa na wapiga kura milioni 13, asilimia 45 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2020. Mikoa hiyo yenye asilimia 45 ya wapiga kura ilikuwa na majimbo 125, asilimia 56 ya majimbo yote. Nilifikiri na kanuni ya kidemokrasia inasema wengi wape, walio wengi wape majimbo zaidi. Kwa Tanzania wachache wape, wachache wape, walio wachache wape majimbo mengi. Hiyo sio demokrasia. Nawashukuruni sana.